Tuko na mzee wa VAR MCHOME Mapovu. Wema mzee.
Bana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri alhamdulillah.
Unakumbuka mara ya mwisho ulisema nini kuhusiana na Ibenge?
Mimi nilichosema Ibenge ni kocha mdogo.
Ulisema atafundishwa mpira na
Na leo kaonekana pale. Kaonekana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ibenge yuko pale Azam kwa sababu Azam ana mashabiki wenye pressure. Ila Ibenge angekutana na mashabiki wenye pressure si uwepo Azam. Mechi ya leo bila refa kuingilia kati, Ibenge angefundishwa samba luketo.
Unataka kusema mwamuzi alikuwa na vinasaba
Bila refa leo. Na mimi kitu ndio inanishangazaga kila siku mimi naongeaga. Kwa nini kwenye mechi za Yanga marefa wanakuwa hivi jamani? Kwani zile kanuni 17 za marefa haziamui kwenye mchezo wa Yanga? Mwanangu, refa leo unaona kabisa uwanja aliugeuza ukainama hivi. Yaani faulo ni mchezaji wa Yanga tu akicheza. Mchezaji wa Azam hawana makosa. Mwanangu hadi unaona etwa fourth official refa msaidizi huyu anamsaidia, anamwambia wewe mpe kadi, mpe kadi, mpe kadi. Yeye yuko benchi anamsaidia refa mpe kadi, lakini refa kwa ameza filimbi.
Sasa tuanze kuangalia kiufundi zaidi walivyocheza leo, sare ya 0-0. Azam alifanikiwa wapi? Yanga naye alifanikiwa wapi kwenye sare hii ya leo? Walikwama wapi pia kwenye kuscore hivyo hivyo?
Kwanza Azam leo hajafanikiwa chochote kwa sababu Azam leo alikuwa na gadi ya refa. Alikuwa ni nafasi yake bora kweli kweli. Yaani kama Azam kashindwa kushinda leo, kumfunga Yanga na gadi ya refa, hawezi kushinda tena kwenye maisha yake ya mpira nakwambia. Kimbinu Yanga kama kawaida, kipindi cha kwanza anacheza taratibu, anakuchosha. Akikuchosha kipindi cha pili anakushambulia. Kipindi Yanga yuko zake slow motion, anamsikilizia Ibenge amalize energy yake. Ndio ilikuwa nafasi ya Ibenge kumwadhibu kwa sababu una gadi ya refa, watu wakaanzisha movement offside. Dube akichomoka offside, huyu akifanya hivi offside. Ilikuwa ndio nafasi ya Ibenge kufunga, lakini uimara na ubora wa mabackline wa Yanga umetoa sare ya mechi ya leo. Lakini kiukweli mimi kilio changu ni marefa wa mechi za Yanga waoneshe kadi za ushabiki, kwa sababu unavochezesha mpira, mpira ni mchezo unaocheza hadharani. Bahati nzuri mashabiki na si mpira tunaojua, faulo faulo inaonekana. Kwa nini marefa watafsiri haki?
Kwani kuna haki gani ambao wamenyimwa leo?
Mwanangu, ukiangalia leo Yanga amepigwa kiatu vibaya mno, lakini unamwona kabisa refa anameza filimbi. Mpira mchezo wa wazi ule pale unaonekana, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani katika msimu ambao Yanga akiwa bingwa inabidi asherehekee hata mwezi mzima ni msimu.
Baadhi ya watu wanamlaumu kocha kwamba timu imekuwa haichezi vizuri. Vivyo hivyo kwenye mchezo wa leo, comment za mashabiki kwenye page ya club wanasema timu sio ile Yanga ambayo ilikuwa ikija kucheza kwenye dabi na kuwa inafunguka, inapiga mpira mwingi na inapata ushindi. Yanga hii ni kweli iko haijacheza vizuri kwenye mchezo wa leo?
Unajua inategemea na game approach. Unajua hii ni dabi. Umeelewa? Yaani kwenye mechi kama ya dabi unaongoza ligi kwa alama 5. Lazima watu wakukamie. Kwa lazima uingie na game plan kwamba tunaenda uwanjani tupate alama 3. Tukikosa tusifungwe tupate sare. Kocha ametiki mpango wake, umeelewa? Yanga haiwezi kuflow vile unavyotaka kwa refa unavyomuona. Wakianzisha movement faulo. Wakianzisha movement offside, wataka timu iflow vipi? Kama refa angekuwa labda offside offside faulo faulo ya haki, hapo ungeona mpira mzuri. Mbona hizi mechi zingine Yanga refa akinyoka Yanga unamuona kabisa ana flow, mtu anakula 5, anakula 7. Ukiona hivyo jua refa kanyoka. Lakini hawa marefa kwenye dabi mwanangu, kipengele kwangu mimi.
Mechi ya pili kwa ukubwa kwenye ligi yetu baada ya Kariakoo Derby Zanzibar, leo ni Dar es Salaam Derby. Laurindo Aurelio Depu hajaonyesha makali yake.
Swadakta.
Ni seka wa kuzifunga timu ndogo kama wasemavyo watu.
Laurent Depu ni striker ambaye anafunga timu yoyote. Ila ina depend tu kwamba muamuzi ameenda na mpango gani. Umeelewa? Depu ni forward. Ili forward aweze kushinda inabidi mipira imfikie. Umeelewa? Sasa kama Yanga akianzisha movement ni offside. Akianzisha movement ni faulo. Depu pale mbele anafanya nini? Lazima arudi nyuma kuisaidia timu kuanzisha mashambulizi. Licha ya kurudi nyuma bado vile vile. Yaani mwanangu, in short Scope Media, Yanga utamuona kwenye mechi ambayo marefa wamenyoka. Mimi nakwambia kwa marefa kama hivyo wanavyochezesha, Yanga ubingwa msimu kwa kweli akaze kweli kweli. La sivyo kila mechi inayoenda atakuwa anadondosha alama moja kwa sababu
Sare ya 7 kwa Azam FC msimu huu inazungumza nini?
udogo wa kocha. Kocha Ibenge ni mdogo. Nisikilize blaza, nisikilize. Ibenge amefundisha Al Hilal, asha kutoaga sare 7 mfululizo. Sasa ni kocha mdogo. Ukiona kocha sare zinamwandama hivi, mimi narudia tena, Ibenge Al Hilal alikuwa anabebwa na wachezaji.
Kwani hapa abebi na wachezaji.
Sare 7 katika michezo 14 anagawa kati. Sasa kuna kocha. Yaani huyo kocha angekuwa Kariakoo, Simba au Yanga hayupo muda mrefu sana. Kwa sababu wewe angalia Romain Folz alitoa sare hizi. No, alitoa sare moja na akafungwa. Yuko wapi?
Asha yaani hawanaga muda, lakini huyu kwa kuwa si yuko Azam ndio maana wanamvumilia, lakini Ibenge hana maisha ya Azam. Haki ya Mungu. Kwa hivi wewe una kitambala bora, unamweka yule mchezaji mkongo yule mwembamba mwembamba. Nani Ngita? Ngita yule una kitambala bora. Mbona si kwenye mechi yetu ya dabi aliweka kitambala?
Unataka kuniambia inazungumza nini kwamba
ndio hivyo, ndio makocha usijua game plan. Wewe una kitambala kwenye dabi Ibenge ya kwetu Simba alimweka kitambala akaanza. Tulikula goli ngapi? Mbili na kitambala hajatoa assist. Sasa kwa nini mechi ya Yanga amchezeshi? Kwa unaelewa kabisa Ibenge ni kocha mwenye mifumo midogo, yani kuangamua mechi pop, akagundua pale mbele anahitajika kitambala hawezi.
Dakika 90 Yanga anatoka na on target almost moja kwenye mchezo wa leo.
Swadakta.
Dakika 45 za kwanza ametoka bila on target, Azam akiwa na on target mbili. Yanga walikuwa kwenye ushambuliaji.
Yani Yanga hata on target moja tumpongeze kwa kweli. Maana hujaona refa uko nje.
Magoli mengi lakini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu, ili timu iflow inahitaji vibendera na marefa watende haki. Kama kibendera na refa wakiegemea timu pinzani, timu kubwa kama Azam, huwezi kutoboa, huwezi.
Azam Okello leo maji alikuwa maji ya shingo.
Kaka Okello anafanya nini mbele ya refa, mbele ya kibendera? Wale ndio wanamaliza mechi. Kiukweli nimpongeze refa, kachezesha haki. Katimiza majukumu. Katimiza majukumu.